Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 17. Nataka nikupe picha hapa ingine pana kidogo, alafu tuombe. Sawa sawa. Unafahamu sana hii habari, si ndio? Sura ya 3 mstari wa 17 anasema, kwa Adamu akasema, kwa sababu umemsikiliza mke wako na ukala kutoka kwenye mti niliokuamuru msile tunda lake, ardhi imelaaniwa kwa sababu yako, kwa kazi ngumu utakula chakula kutoka humo siku zote za maisha yako. Kitu ambacho nataka uone hapa ni nini? Angalia, Mungu amekorofishana na Adamu. Adhabu inapelekwa kwenye uchumi. Kwenye nini? Unaposikia ardhi manake uchumi. Kwa sababu kila kitu kinatoka kwenye ardhi, fedha, nguo, kila kitu kinatoka kwenye ardhi. Kwa hiyo Mungu akitaka kukuinua anabariki ardhi yako. Shetani panda kitu kendo mpaka ardhi inajua kwamba kimepandwa. Angalia, Mungu anamwambia Adamu, kwa sababu umefanya hivi, sawa sawa. So msio mnawasikia kwenye mambo ambayo sio ya kimungu. Mponza nini? Wala Mungu amwambii kwa sababu umemsikiliza Adamu akufanya kikao na shetani. Kwa sababu umemsikiliza mke wako. Sasa mimi sikutumi usimsikilize mke wako. Inategemea anasema nini. Mume wako inategemea anasema nini. Bwana Yesu. Ila anamwambia kwa sababu umemsikiliza mke wako. Ardhi. So Mungu anapeleka kwenye ardhi, kwa sababu ardhi yako ikikamatwa you are powerless. Kwa sababu ardhi ndio uchumi. Kwa hiyo kwa maana hii Mungu anaweka mashambulizi kwenye uchumi. Na watu wengi sana wana shida kwenye uchumi. Unafanya biashara, unachopata ni kidogo. Unalima, alafu mazao machache kuliko mbegu. That is a disaster. Lazima kuna shida kwenye uchumi. Lakini leo mapando ya shetani yanaenda kung'olewa. Na habari njema ni kwamba tunayo damu ya Yesu itafuta uchumi wetu leo. Kila mahali ambapo shetani ameweka, amecorrupt our economy, amecheza na uchumi wetu, damu ya Yesu itaenda kufanya deliverance kwenye uchumi wetu. Mimi ninachotamani mpaka Disemba, watu tunyanyuke Bwana. Kama tunamtazama Yesu, kama tumeacha dhambi, kama tunafanya kazi kwa bidii na Mungu anatupenda, ni baba yetu, kwa nini tusiinuke? Na anasema tutakula mema nchi na mikono yetu. Something must happen. Lazima tuone matunda kwa jina la Yesu. Sema amina. Nimekupa hiyo kukuonyesha kwamba vitu vinaweza vikawa addressed vikapelekwa kwenye uchumi. Adamu anaachwa, Mungu akumwambia Adamu na kuua. Adamu anaachwa, lakini uchumi wake unafatwa. Na Mungu anamwambia kwa sababu uchumi wako umeshakuwa disturbed. Sasa kuanzia sasa, rafiki yangu, yani kula kwako ni jasho. Utakuwa unapata vitu vichache sana. Kuanzia leo utapanda, alafu utaanza kupalilia kwa sababu mbigiri zitaota, michongoma itaota. Kuanzia leo uta struggle. Kwa lugha nyepesi Mungu anamwambia utaishi struggle life, utaishi maisha ya kustruggle, sio maisha ya walokole wengi. So mtumishi wa Mungu akisema wengi kuliko wenye dhambi, njoo kanisani. Wow! 70% watakatifu. Tafuta maskini hapo. 99 hawafika. Sio kanisani kwenu, ni kanisa lingine. Unaona eh? Picha nakupa hapa kabla hujaomba ni kwamba huo uchumi ni moja ya eneo muhimu sana ambao ulimwengu wa roho unautazama. Hiyo usisahau, andika. Ulimwengu wa Mungu wa roho wa nuru na ulimwengu wa roho wa giza, moja ya eneo wanaloliangalia kwa karibu ni eneo lako la uchumi. Kati ya eneo ambalo lina vita ni eneo lako la kiuchumi. Shetani analing'ang'ania kweli. Shetani analitafuta kweli. Na wengi anaweza akawa amelishika tangu kule nyuma kabisa, hilo eneo alishalikamata. Lakini kwa neema ya Mungu leo unaenda kutoka. Ngoja nikuonyeshe mfano wa mwisho. Nenda pale tu kwenye sura ya 4 mstari ule wa 10. Sura ya 4 pale pale Mwanzo. Mstari wa 10 Hadi wa 14 anasema, Bwana akasema, umefanya nini? Sikiliza, damu ya ndugu yako inanililia mimi kutoka ardhini. Sasa umelaaniwa na umehamishwa kutoka ardhi ambayo imefunywa chake na kupokea damu ya ndugu yako kutoka mikononi mwako. Utakapoilima ardhi haitakupa tena mazao yake. Utakuwa mtu wa kutangatanga duniani asiye na utulivu. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu ni zaidi ya niwezavyo kuhimili. Leo unanifukuza kutoka kwenye vichwa mbali na uwezo wako. Nitakuwa mtu wa kutangatanga asiyetulia duniani, na yeye anionaye ataniua. Cheki picha. Mungu anamwambia Kaini, nasikia damu yako inalia. Kwa sababu hiyo leo ardhi, uchumi utakuwa kinyume na wewe. Umeona hiyo? Mungu anamwambia, I'm telling you, kama ulimwengu wa roho unataka kuparalyze, utadili na uchumi wako. Ndio maana ulimwengu wa giza unapambana sana na uchumi wa watu waliokoka. Mimi shetani akishindwa usiokoke, moja ya eneo atafalia mara moja ni uchumi wako. Ndio maana watu waliokoka wana struggle kwenye uchumi kuliko kawaida. Mungu anamwambia Kaini, kwa sababu ya hii, anasema ardhi, ardhi, uchumi. Kuanzia leo uchumi umekugeuka. Uchumi is against you. Alafu anamwambia wazi kabisa, utakapoilima ardhi haitakupa tena mazao yake. Iko tafsiri moja inasema it will not give you, it will not yield to you its strength. Haitaachilia uweza wake. Maanake haitaachilia utajiri. Ai, naongea sentensi ngumu, sijui kuna mtu anapatapata japo kidogo. Unapatapata japo kidogo eh? Yani nataka uone hapa wakati unataka kuomba na kutumia meza ya Bwana, ujue kwamba uchumi wako unaweza ukawa locked na hujalokiwa kuanzia kwako. Wakati mwingine umeanzia nyuma kabisa kule, uko locked, kila kitu kiko locked, kila kitu kimefungiwa kwenye DNA. Lakini Yesu anasema kila pando ambayo panda Baba yetu wa mbinguni linaweza kung'olewa. Hiyo njema kwetu kama wengine, sisi tuna route ya kuescape. We have a route of escape ambayo ni damu ya Yesu. Tunaweza kutumia kung'oa kwamba kwenye DNA yangu kila tiwa. Kama unanisikia punga mikono yako juu. Ukiwa na plot yako ambayo imefanyiwa sawa, imefanyiwa survey, hakuna mtu anaweza kuingilia. Unajua akija tu na ile GPS akifanya hivi inasema ni plot namba fulani, mmiliki ni mtu fulani. Sawa sawa eh? Wale ambao tunapenda kuchimba chimba madini, sawa sawa, utaka kujua ile eneo hapa ni la nani, waleta watu wale madini wanakuja na kanani kao. Na sasa hivi wameendelea, yani wanaweza kutumia tu simu. Ta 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 ta, anakuambia ile eneo lina ukubwa fulani, linamilikiwa na fulani. Hayo mambo ya wa roho kwenye mwili ndio yanafunuliwa leo, lakini yako kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo shetani anaweza akaingiza tu pale na ni kodi yako, akasema aha, ardhi ya Marekani ikasema huyu ameambiwa asifanikiwe, lazima awe maskini. Ndivyo inavyosoma. Ndio maana Kaini anamwambia Mungu, leo umenimaliza, leo umenimaliza. Wala Mungu hajamwambia unakufa, wala Mungu hajamwambia usioe, wala Mungu hajamwambia usiwe na watoto, lakini Kaini anamwambia Mungu, today you have finished me, umenimaliza. Alafu anamwambia kwa sababu umenifukuza juu ya nchi. Amefukuzwa juu ya nchi, anaenda wapi? Kwani anaenda mbinguni? Kwani anazama baharini? No, alinachosema ni kwamba anamwambia mimi nitakuwa mzururaji sana, maana yake nitakuwa ohehahe. Unajua kuna wazururana hili wala hawana lile, lakini mbegu inaweza kung'olewa, hayo mapando yanaweza kung'olewa. Kama ni wewe sema amen, inang'olewa. Ngoja nisome tena, powerful sana. Anasema mstari wa 11, sasa umelaaniwa na umehamishwa kutoka ardhi. Umehamishwa kutoka nini? Ardhi. Unahamishwaje kutoka ardhi? Nimesoma kwenye tafsiri ya neno. Unahamishwaje kutoka? Ni ile ambapo dunia ikutambui, uchumi haukutambui. Hivi unajua kuna watu wanatafuta uchumi lakini uchumi hauwatambui. Na kuna watu uchumi unawatambua. Na watu hawatafuti pesa, pesa zinawatafuta. Na kuna watu wanatafuta pesa zinawakimbia. Hivi unajua sisi hatukuitwa kutafuta pesa. Biblia inasema hakika wema na fadhili vitafanya nini? Sio na vitafuta, vitakufuata. Mema yatakufuata. Uchumi unapaswa kukufuata.
Na ndani ya Kristo Yesu, Biblia inasema laana ili sisi tusiwe tena laana. Kwa hivyo Yesu alishavibeba, lakini lazima tujue namna ya kuviapply kwenye our life, sio automatic. Nikwambie, Yesu pale msalabani alivishwa taji kwenye uso wake. Biblia inasema ya nini? Kuvunja laana ya kula kwa jasho. Lakini sio watu wanakula kwa jasho mpaka leo na wameokoka. Hello? Ngoja niongee sentensi ngumu, wamama msikwazike. Eva alipomsikia shetani akaacha kumtii Mungu. Moja ya adhabu aliyopewa Eva ni ipi? Kuzaa kwa uchungu. Kwa kuzaa kwa uchungu haikuwa kwenye original manuscript ya Mungu, sio? Kwa kuzaa kwa uchungu haikuwa, wakati Mungu anamwambia Adamu na Eva mkazae muijaze nchi, uchungu haikuwa package. Au ni mimi nimewaza hivyo? Uchungu ni sehemu ya adhabu. Ndio maana Biblia inasema wanawake wakiweza, sio? Haya, leo walokole wanazaa kwa uchungu, wazai kwa uchungu. Kosa la nani? Mimi siingili, nimeishia hapo hapo. Kwani hujawahi kusikia mama anakuja ushuhuda? Sio ushuhuda mpya, ni Biblia. Yaani unaweza ukasema kabisa mimi sitajifungua kwa nini? Kwa uchungu. Na itatikiwa mbinguni kwamba huyu mtu ana knowledge, ameielewa na amechomoka kwenye huo mnyororo, amechomoka kwenye hiyo nira. Hallelujah. Yes. Watu wote matajiri walijua kwamba kumbe mimi sipaswi kuwa maskini, wakachomoka. Ndio maana Mungu anamwambiaje Esau wakati Yakobo amechukua baraka zake zote na Esau yuko mbele ya babake analia, anamwambia baba, hujabakisha hata baraka moja. Baba yake akamwangalia kwa huruma, akamwambia mwanangu, hamna kitu kimebaki cha kukupa, utakuwa mtumwa wa ndugu yako. Lakini mwisho akamwambia mwanangu, siku utakapochoka ndipo utavunja nira ya ndugu yako kutoka shingoni mwako. Na siku Esau alipochoka alijenga mji. Ndio unasikia taifa la Seiri. Wakati Yakobo anakuja na mali zake amechukua kule kwa baba mkwe, alikuja anatetemeka, yuko na mke na watoto sijui wangapi. Esau anakuja kumpokea na wanajeshi 400. Wanajeshi 400, hao ni protocol team, watu 400 zaidi ya wale wa Ibrahimu walioenda kumuokoa nani Lot kule walikuwa 318, yeye anakuja na 400. Kwa nini? Kuna siku alichoka akavunja hiyo nira. Ninaweza kuchoka nikasema mapando ya umaskini lazima yang'oke, nataka kuwa mkuu. Hey! Hebu angalia watu jamani. Wakati mwingine unajua unaweza kufurahia kuzaa watoto, lakini kuna watu wakiangalia watoto wao wanalia. Umesha kujiuliza una mtoto wa miaka 30 bado anataka umtumie luku. Umtumie nini? Luku. Bado anakupigia mama, naomba nauli yako. Yaani wewe ukilima ndo mia nini? Mtoto wa miaka 30 ambaye anatakiwa kununulie Prado. Kitu gani kimetokea? Bwana, kuna vitu vimepandwa, lazima ving'olewe. Mimi sijui kuhusu kwenu, lakini mimi nikiangalia niliko